Kuwa na mwendelezo wa kufanya vizuri, wa kucheza vizuri, wa kupata matokeo. Kwa nafikiri hata leo nafikiri tulikuwa kwenye best performance kama team, na ukiacha mimi peke yangu, lakini mimi si kitu mbele ya wenzangu. Wenzangu wanafanya kazi kubwa ya kunitengenezea. Nashukuru Mungu nimefunga goli mbili na tumepata ushindi.
Umefunga magoli mawili, labda unazungumziaje wapinzani kwenye safu ya ulinzi ambapo wameweza kupenya na kufunga magoli mawili?
Siwezi nikawazungumzia kwamba wako weak, hapana, inatokea. Sometimes huu ni mchezo wa makosa. Ukisikia mpira ni mchezo wa makosa, so ukifanya mistake moja unaweza ukawa umeadhibiwa na wapinzani. Ndo kama hivi leo wamefanya mistake mbili tu mechi nzima, wamefanya mistake mbili tu, na ndo hizo hizo ambazo tumetumia kuwaadhibu.
Mbangula ametimiza idadi ya goli 7, kwako inakuwa ni faraja kiasi gani kama mshambuliaji?
Kila mshambuliaji nafikiri malengo ni kufikisha kile ambacho anajinuia yeye moyoni mwake. Nafikiri naendelea kufunga na Mungu anajalia afya njema, goli la 7 still tunaendelea kupambana.
Kipi umenuia sasa kwenye malengo yako kimya kimya
Malengo yangu siwezi nikakutajia hapa, lakini nina malengo ya kufikisha goli kadhaa.
idadi ya goli ngapi?
Yeah.
Unazungumziaje performance ya Simba kiujumla, lakini pia namna ambavyo umeweza wewe kuwahadaa na kufunga, na kipi mwalimu alikwambia wakati unarejea kwenye kipindi cha pili?
Simba bado nitawazungumzia kama best team. Siwezi nika underrate kwa sababu tumewafunga, hapana. Still ni best team, na ukiangalia last game waliocheza ya CAF Champions League, ukiangalia walicheza walikuwa na best performance. So mimi siwezi nikawazungumzia kama underrate. Inatokea kwenye mpira, unafanya mistake unaadhibiwa basi, and that's all. Yeah.
Na mbio za ufungaji bora unasemaje sasa?
Mbio za ufungaji bora ni mapema sana kuzungumzia kwa sasa hivi. Yeah.
Mashabiki wa Prisons waambie lolote, walikuwepo hapa kwa support mwanzo mwisho.
Mashabiki wa Tanzania Prison nawapenda sana, wametoka mbali sana, ndio maana hata nilivyofunga goli la kwanza bila kujali last time matokeo yatakuwaje na full time game itakuwaje, lakini nimeenda ku cherish nao upendo kule walikokuwa, kwa sababu wametoka mbali sana kuja kutusupport leo hapa Morogoro.
Michezo 19, alama 27. Hii ina maana gani kama wachezaji lakini pia timu kwa ujumla?
Ya, ukiangalia kwenye last season nafikiri tumekuwa na mwendelezo ambao sio mzuri sana, so nafikiri mwalimu ameona hicho kitu, tunatakiwa kuamka mapema sana kabla hatujawa kwenye situation mbaya. So ni muendelezo wa kutafuta point ili tuendelee kukaa sehemu nzuri ya mpaka ligi itakapokuwa imefika mwisho labda.
The Falcon umepiga bao mbili, lakini kabla mchezo hujaanza tuliambiwa kwamba mnakuja na surprise, lakini wewe ndio mtu ambaye utakuwa umeibeba surprise hiyo. Hii ilikuwa inaashiria nini na nini ambacho cha kipekee ulipewa wewe?
Nafikiri ni kufuata maelekezo, hakuna surprise kubwa kihivyo, kwa sababu sisi tunakuja na game plan na mwalimu analeta game plan kwetu, sisi tunaipokea tu, lakini hakukuwa na surprise kubwa hivyo. Imetokea nimefunga, wenzangu wametengeneza nafasi, mimi nimemaliza, basi nafikiri game ilikuwa hivyo.